Wapendwa, nataka niweze kuwasalimia kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Nataka niweze kuwaonyesha mahali ambapo kazi yetu imeweza kufika. Kazi yetu iko namna hii. Hapa ndipo tutaweza kuwa na studio, ambaye studio hii ndiyo tunataka tuweze kuja, tukijaliwa na Mungu, iweze kuwa TV yenye itakuwa inaonekana kwenye manyumba yenu. Na kwanza Mungu awabariki kwa sababu ya pesa ambazo mmeweza kutoa, zimeweza kufikisha kazi namna hii. Hii nyumba tumeikodisha, tumeilipa kwa miezi 2 na kila mwezi ni shilingi 26,000, kwa hivyo tukalipa miezi 2. Na hapo ndipo ambapo panaitwa studio. Hapa ndipo tunaita studio. Na siku ya leo tumekuwa live tangu asubuhi, tuna mafundisho mengi ambayo tumefundisha wale ambao ni warafiki wangu ama ni marafiki zangu katika Facebook. Mkifuata kule mtaweza kuona, na Mungu akinijalia nitaweza kuitoa, alafu nitaweza kuiweka katika mtandao wa YouTube. Na kesho tutaweza kuweka mikakati ambayo itaweza kupeperusha katika mitandao yote ambaye kwa sasa hatujaweza kujaliwa kumalizia. Hapa ni jikoni, mahali ambapo kama kuna watu ambao wametoka mbali, walimu ambao tungehitaji waweze kufundisha watu, maana tutakuwa tunatumia walimu wa sehemu mbalimbali. Wakati wanapokuja watakuwa wanapikia hapa. Hii ndio jikoni ambayo watakuwa wanatumia. Hii ni mitambo ambayo tulikuwa tunatumia kwenda nayo mjadala, itakuwa inakaa hapa. Wakati ambapo kutafunguka tutaweza kutumia kwenda bado mjadala. Kwa hivyo hiyo ni kitchen ama ni mahali ambapo watakuwa wanapikia. Hii nayo ni choo ambaye itakuwa inatumika pia nayo hiyo. Na vile vile tunakuja hapa mahali ambapo ni bedroom, mahali ambapo watakuwa wanalala. Tumeweza kujaliwa kupata vitanda viwili, kimoja cha chini, kimoja cha juu, pamoja na vitu zake za kulalia. Na hapa watu watakaokuwa wanalala ni walimu watakayekuwa wanafundisha. Inawezekana hawa walimu wakawa ni wabali. Badala ya kutafuta mahali pa kulala, watakuwa wanalala katika hii nyumba na wanaamuka kwa ajili ya kufundisha watu. Mungu akitujalia, itakuwa hii itakuwa ni eneo la kufundishia watu kuanzia asubuhi hadi jioni. Mungu awabariki kwa sababu ya hela zenu ambazo mmetoa, hazijapotea, zimefanya kazi ya Mungu. Kuna mashini mbili tu ambazo zimezuia tuweze kuwa na TV, ambazo naona ni takribani shilingi 300,000 ambazo tunahitajika tuwe nazo, na Mungu atatujalia tutaweza kupata. Lakini katika zile pesa ambazo mmetoa zimesababisha kazi hii kufika hapo, na wale ambao watakuwa wanafuata pale kwa live Facebook wataweza kupata. Hawa ni wake zetu ambao tuko nao hapa leo, wametupikia. Mungu awabariki sana. Hawa nao ni wahubiri ambaye tumekuwa naye, huyu anaitwa Lamogi ambaye tumekuwa pamoja na yeye, amekuwa msaada mkubwa leo katika mafundisho. Ule naye ni Ustadhi Paulo Hassan, na kuna ndugu yetu Martin ambaye tumekuwa nao siku ya leo, tumeweza kubarikiwa pamoja.
Amina.
Na wengine tuko nao katika grupu yetu ile. Jana tulikuwa na wengine ambao sikuweza kuwajulisha, lakini mtanisamehea kwa hiyo ya jana. Mungu awabariki sana na tunawapenda.
Amina.